Naam, bismillahi rahmani rahim. Wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, niwaamkie kwa mamkizi mema, niwaambie assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni matumaini yangu kwamba mko vizuri na mnaendelea na shughuli zenu kama kawaida, na ninatarajia inshallah kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni amani ya kutosha imeelemea katika miji yetu na nchi zetu na maeneo yetu tunayoishi, hususan katika kipindi hiki cha Idi el-Fitri. Naamini kabisa kwamba watu tumesherehekea Idi kwa amani na salama. Mwenyezi Mungu atubariki na atufungulie katika majambo yetu. Leo insha Allahu taala tunaendelea na kisa chetu hiki cha ukipendwa na jini jiandae na hayaa, na leo tutakuwa katika sehemu ya 46. Leo tupo sehemu ya 46, kisa chetu cha ukipendwa na jini jiandae na hayaa. Lakini kabla hatujaendelea rasmi, niwakumbushe, niwasihi wale ambao bado hawaja subscribe katika channel hii, hebu tumia muda wako hivi sasa kusubscribe, kubonyeza hiyo alama iliyoandikwa hapo, neno lililoandikwa subscribe, halafu utakutana na alama ya kengele hapo. Hebu ibonyeze hiyo ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na matukio mengine mbalimbali kutoka hapa hapa chaneli yako pendwa ya ABALQAASIM Online TV. Lakini tunawashukuru sana wale ambao tayari wamekwisha subscribe na wamekwisha kuwa ni wanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa hilo. Mwenyezi Mungu atubariki, na inshallah mafundisho tuliyo ya kusudia sisi yafike kama tulivyokusudia, yasifike kama yasivyokusudiwa, kwa sababu sisi tunawaza kufundisha kitu kingine, lakini kuna watu wanatutafsiri vitu vingine. Hatuwezi kufanana katika mawazo, najua, lakini at least tukaribiane katika yale ambayo kwamba sisi tunawaza. Lengo, nia na madhumuni yetu ni kuelimisha watu katika yale mambo ambayo yameshindikana, hawayajui na hawayafahamu, hasa hususan kuhusiana na elimu za majini, mashetani, uchawi na elimu ya tauhid ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu, kujua uwezo wa Mungu automatically unatenda kazi kwa kiwango gani. Ndio lengo letu, kwamba watu wanaotumia nguvu za giza wajue kuna Mungu na ana uwezo mkubwa kuliko wanavyofikiria. Ndio maana ABALQAASIM Online TV inatumia fursa hii pia kukualika wewe ambaye ni mwanafamilia ama bado hujawa mwanafamilia ABALQAASIM kusubscribe na kuenjoy katika hili. Lakini pia tunakualika dua kubwa, dua kubwa sana ambayo itafanyika insha Allahu taala. Tunaitarajia itakuwa ni siku ya tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2019. Itakuwa ni siku ya Jumapili insha Allahu taala katika maeneo ya Kizuiani pale Mbagala kwa Mangaya. Ukifika tu pale Kizuiani, wewe ukishuka pale basi utapiga simu na utaelekezwa namna gani ya kuweza kufika hapo. Utaona kabisa namna gani watu watakavyokwenda kufunguliwa insha Allahu taala kwa uwezo wa Allah. Usidanganywe, hakuna mwenye uwezo wa kutuondoa katika shida na dhiki na mitihani isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu katika sifa yake huwa anapenda kuombwa sana. Kadiri unavyomuomba Allah ndiyo anasikia raha. Kwa hivyo tujeni kumuomba Mwenyezi Mungu kwa wingi, njooni na familia zenu. Tumesema dua hiyo ya wikaya itagharamiwa kwa kutasadak kwa shilingi 10,000. Sadaka tunajua faida yake. Hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema dau mardhakum bisadaqat, yaondoweni maradhi yenu kwa kuyatolea sadaka, kwa sababu katika kutoa sadaka ndo kunamtengeneza mtu. Utaona hata mtu ile siku yake ya mwisho anatolewa roho, utaona maneno ambayo mtu atayasema. Allah anasema katika Qur'ani, atasema mmoja wenu, laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa. Atasema mmoja wenu wakati roho inatoka, lau Mwenyezi Mungu ungenichelewesha kidogo, kanipa kijimuda kidogo, fa asaddaqa, nikaweza kutoa sadaka, wa akum mina salihina, na nikawa katika watu wema. Kumbe kutoa sadaka ndio kutafuta wema, kutoa sadaka ndio kutafuta amani, kutoa sadaka ndio kutafuta salama. Kwa ndio maana tumeweka kwamba itolee sadaka familia yako. Kama we uko mbali, unaweza ukatuma pesa yako ya sadaka shilingi 10,000 kwa namba 0711 78 13 28, 0711 78 13 28. Jina litatoka Ali Chande.
Utatuma sadaka yako. Ukishatuma utatuma na majina yako wewe na majina ya watoto wako watatu. Kila shilingi 10,000 moja itakuwa na dhamana ya mtu mmoja, mtu mzima na watoto watatu. Sadaka hii tunakwenda kuifanyia nini? Tunakwenda kuchinja. Ikiwa Allah akasema, kumbe ukitoa sadaka unakuwa mwema, ukitoa sadaka mambo yako yanakuwa safi, ukitoa sadaka Mtume anasema unajiondoa na maradhi mbalimbali. Sasa ukichinja kinatokea nini? Allah anasema inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sisi tumekupa kheri nyingi, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Ukishachinja kinatokea nini? Inna shani'aka huwal abtar. Waliokubugudhi, wanaokutesa, wanaokuonea, wanaokudhalilisha, wanaokuroga, mashetani yanaokusumbua, wal abtar, hao ndio wanakwenda kukatikiwa. Kwa hivyo tukitoa sadaka tunajitengenezea wema na maisha yetu kuwa mazuri, lakini tukienda kuchinja tunatengeneza kurudisha uadui kule ulikotoka. Ndio maana siku hiyo katika dua itakazosomwa tutamwambia Mungu Allah, naruddu bikal a'dai minal insi wal jinni, tunarudisha uadui huu tuliofanyiwa kwa wanadamu na majini waliotufanyia. Kwa hivyo na wao lazima wakapate maumivu ambao sisi tumekuwa tukiyapata. Kwa hivyo utalipia shilingi 10,000, alafu utakuja na punje tatu za chumvi. Chumvi tumeeleza habari zake zinavyoweza kuondoa husda na hasadi mbalimbali. Lakini ukishakuja hivyo, na siku hiyo utakuja na vazi jeupe kama ni Muislamu ama sio Muislamu, lakini unaweza ukavaa nguo yenye ishara ya weupe, yani kanzu nyeupe, alafu vile vile unaweza ukavaa kofia nyeupe. Kwa mwanamke unaweza ukavaa nguo lakini juu yake utatia mtandio mweupe. Lengo na madhumuni kuweka amani, lakini pia kumshtakia Mwenyezi Mungu. Tunahamisha mafaili yetu hapa duniani tunayapeleka kwa Allah. Mliodhulumiwa karibuni sana, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa. Watu wamechukua mashamba yenu, wamechukua majumba yenu, wamechukua haki zenu kwa sababu tu wao wana pesa, wao ni maarufu, wao wanajulikana. Basi njooni tumwambie maarufu zaidi, njooni tumwambie anayejulikana zaidi, njooni tumwambie mwenye pesa zaidi, naye ni Allah. Huyo harudishi unapomuomba kisawasawa. Kwa hivyo tunawaalika watu muweze kuhudhuria. Na sasa tuangalie kisa chetu kinavyoendelea. Kabla hatujasonga mbele kuiangalia sehemu ya 46 rasmi, kwanza tuangalie kidogo tulipoishia. Ni pale ambapo Mheshimiwa Ozi binti Raz anaendelea kuwapa story wale kina Garnushi na Fatani Malilo na wengineo ambao wako pale around wanamsikiliza. Wakati anaendelea kutoa hiyo story, akaingia Zakuan. Zakuani akasema, nina jambo nataka kuwaambia. Ni jambo gani? Sasa na tusonge mbele. Zakuan akasema, katika nchi, katika himaya ya kina Nahir kuna kafara, kuna tambiko linataka kufanyika. Tambiko hili wamealikwa viongozi kutoka Subiani ambao wao ni kina Maimuna na mzee mwenyewe Fatan, wanataka kuja kwa ajili ya kufanya tambiko la utambuzi wa Yusuf Shaha aliyopo katika himaya yao. Wana wasiwasi kuwa yule sio Yusuf wao, wana wasiwasi kuna mchezo wanachezewa, hivyo wameamua kufanya tambiko la utambuzi wake. Ozi akasema, Mungu wangu, nani aliyewapa wazo la kufanya tambiko hilo? Garnushi akamuuliza, kwani Ozi una wasiwasi wa nini? Yule si ni Yusuf wao? Waache wafanye hilo tambiko, litawazuga tambiko hilo na sisi tutaendelea kufanya mambo yetu. Ozi akamtazama Garnushi akamwambia, hujui kile ninachowaza, hujui kile ninachofikiria. Kama litafanyika tambiko hilo, kwa ninavyomjua Maimuna Ababil, kisasi chake akigundua atakayoyagundua, kisasi chake hapa patakuwa hapa kaliki, patafanyika jambo kubwa sana. Zakuani akasema, musiwe na shaka na kwenda mbio kuhakikisha nazuia tambiko hilo haliwezi kufanyika, maana mimi kwa sasa wameniteua kama vile ndio mteule wa kusaidia ushauri juu ya shughuli inayotaka kufanyika ya Yaghabot. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, mimi nitasimamia jambo hili nihakikishe hakuna tambiko litakalofanyika. Malilo akasema, mnanishangaza sana na stori zenu, mnanishangaza sana na mambo yenu. Kwani Yusuf amekwisha patikana? Na kama kapatikana, tambiko gani la utambuzi unataka kufanyika? Tuambieni ukweli, kuna nini ambacho kinaendelea? Ozi akamtazama Malilo akamwambia, umeanza kuwa na mdomo, umeanza kuwa unazungumza, Fadhila unazozipata hapa hazijakutosha? Maisha haya unaoishi hapa, ungekuwa unaishi duniani ungekuwa hivi wewe? Wewe si umetaka pesa na kuenjoy katika maisha? Tulia, usiingilie mambo ya majini. Hakuna mtu anayewaweza majini. Kumbuka, sisi majini tuna ugomvi wa asili na nyinyi ngurumbili, na ndio mliosababisha sisi tumeingia katika matatizo makubwa kwenye himaya zetu na mataifa mbalimbali. Hivyo basi, chunga sana kauli yako kabla sija kufanya kitu kibaya. Ya salam. Malilo kwa maneno yale yalimfanya ajisikie vibaya sana, lakini atafanya nini? Ameshawekwa chini. Malilo kapigwa uchawi wa raptu, amefungwa kila kona. Mwanamke anakuwa mkali anavyotaka, mwanamke anakuwa juu anavyotaka. Malilo hana uwezo wa kusema chochote kwa sababu tayari amefungwa. Zakuani akasema, mimi narudi, najaribu kwenda kuzuia hata msafara wa Maimuna Ababil, sitapenda ufike katika mji wa kina Nahiri. Kwa hivyo nitakwenda kupeleka ushauri wangu na ninaamini utakubalika tu, ila Ozi binti Rose, kuwa makini kwa michezo unaocheza. Katika sehemu zote ulizokosea ni kumwingiza mzee Kais katika kesi hii pale mahakamani. Uelewe, mzee Kais anaheshimiwa sana katika kila pembe ya himaya zetu, majini wa mashariki na magharibi, majini ya angani na ya ardhini, majini ya bara na pwani, yote yanamheshimu mzee Kais. Sasa basi, ulichokifanya umalize. Ozi akacheka sana, akasema, najua nikifanyacho na hakuna anayeweza kunizuia hiki ninachotaka kukifanya. Kwa taarifa yenu, nawahakikishia mimi nashinda katika kesi hii, sina wasiwasi wowote. Hapo hapo Zakwan akapotea. Turudi kwa upande wa kina ABALQAASIM. Wako katika pango la Mangapwani, pango la chini kwa chini. Ahadali anawaambia pango hili lina historia yake. Historia ya pango hili lilijulikana na mwanadamu, ambapo majini tulishindwa kuligundua pango hili. Kipindi cha zama za utumwa, Saidi Saidi wakati anaongoza hapa na wapo na watu wengine walipokuwa hapa, kuna bwana mmoja ambaye ni mtumwa alipoteza mbuzi mmoja. Mbuzi yule alivyokuwa amepotea, akawa anafikiria atakwenda kumwambia nini bwana wake. Wakati anahangaika kumtafuta yule mbuzi, anapita huku na kule, ndipo alipofika maeneo ya shimo hili. Wakati wamesimama ndo anawaeleza shimo hili. Hivi sasa shimo lile limeboreshwa kidogo, utaona kuna ngazi zimewekwa za kushukia chini, lakini anawaambia alipofika katika shimo hili ndipo akasikia mbuzi analia kutoka chini. Yule mtumishi akaenda kule chini kwenda kumtazama, ndipo akalivumbua ili shimo. Ili shimo ni refu sana, mita 100, mita kadhaa, yani kilomita kadhaa kwenda kulia, kilomita kadhaa kwenda kushoto, kilomita kadhaa kwenda nyuma, kilomita kadhaa kwenda mbele. Anasema una uwezo wa kupita chini kwa chini ya shimo hili mpaka ukatokezea hapo panapoitwa Darajani. Wapenzi wafuatiliaji, kwa wale wakazi wa Zanzibar, mtakuwa mnaijua vizuri sana Mangapwani ilipo. Mangapwani location yake, kama unatoka zako mjini, unapita zako hii njia ya Bububu, unakwenda kuna mahala kuna njia inayokwenda Bumbwini, unaingia ile njia ya Bumbwini, lakini kule mbele sasa unaiacha njia ya Bumbwini, unaingia kushoto, ndio unaifuata Mangapwani. Sasa ukifika hapo Mangapwani, angalia pale Mangapwani ilivyo, lakini wanakwambia pango lile unaweza kupita chini kwa chini ukatokea darajani ama ukatokea baharini na ukaendelea na shughuli zako. Anasema Ahadali kwamba ndani ya pango hili ndio majini walikuwa wameweka maskani zao. Majini wengi wanaishi mpaka leo humu ndani. Majini wanaopenda amani wanaishi humu. Ukiingia humu ukiwa na macho yako mazuri, unaweza ukakuta majini wamekaa pembeni wanasoma Qurani, wengine wanatoleana darsa, wengine wanafundishana tiba. Akawaambia humu ndani kuna maji, kuna visima karibu 7, vingine ni kama mto, vingine ni maji ya kawaida. Achilia mbali haya maji yaliyokuwa hapa karibu, maana ukienda katika kile kisima, ukiteremka tu kidogo utakuta kuna maji, na wakazi wengi wa mji wa Mangapwani hata Bumbwini na miji jirani wakikaukiwa na maji, maji yakiwa yamepotea, wanaingia kwenye kisima hicho. Kisima hicho kina uwezo wa kunywesha maji Wazanzibari wote na kisikauke. Ni kama vile kilivyo kisima Cha Zamzam. Tofauti ya kisima cha Zamzam kwamba kimevumbuliwa na Nabii Ismaili, lakini huku kimevumbuliwa na huyu mtumwa ambaye Allah ndo alimtumia kukivumbua kisima hiki. Maji yale yanaweza yakachotwa na Wazanzibari wote karne na karne na yasiishe. Ni kisima cha ajabu, kina maji matamu sana. Watalii wengi wamekuwa wakienda kuangalia kule. Hata we Mzanzibari kama hujawahi kufika, hebu nenda katalii, kaangalie kwenye kile kisima, ni vizuri. Lakini pia ukibahatika kuingia ndani zaidi, unaenda kuna sehemu huko unakutana na jini maalum, kama vile ambavyo Ahdali alivyoongoza kina Abalqasim. Abalqasim akamwambia, sasa tunawezaje kumpata Zaid? Ahdali akamwambia, namna ya kumpata Zaid ni kuingia humu ndani, twende tukakague, twende tukaone wapi alipofichwa Zaid. Akili yangu inaniambia Zaidi yuko humu ndani. Ndipo wakateremka wakachukua matochi makubwa makubwa, lakini Ahdali akasema mimi macho yangu yenyewe ni tochi. Ahdali alipokuwa akiingia, macho yake yalikuwa yanapiga katika kila kona, yanawaka. Na hapo ndio Abalqasim anasema kwa mara ya kwanza naona maajabu alionayo bwana Ahdali live. Macho yake yalikuwa yanawaka mithili ya paka yule unayemwangalia usiku kwenye kiza yanavyotoka, lakini yalikuwa yanatoa mwangaza kama watochi, kiasi ambacho macho yake yakawa yanatumika kuona pango zima. Maana kwenye ile pango hata ukiingia saa 6 za mchana unasikia juu, unasikia unaona giza kali sana. Kwa hivyo alichokifanya akawa amewasha taa ya macho yake, lakini pia kina Abalqasim walikuwa wamekamata tochi zao na wao wakawa wanamulika. Wakati wanakwenda wanaingia hapa na pale, ndipo wakafika mahala Ahdali akawaambia simameni hapo. Wako ndani ya pango, popo ni wengi sana humo ndani, yaani ukiingia unawakamata popo kwa mikono. Akawaambia sharti, ukiona kiumbe chochote uwe unakielewa iwe hukielewi, hakuna ruhusa ya kukipiga kiumbe hicho. Ukiingia humo ndani, ndugu mpenzi mfuatiliaji, utaona popo wanakuja mpaka chini yako, yaani popo ndo amejaa sana humo ndani. Halafu hewa iliyomo humo ndani ni hewa halisi inayotoka katika ile jengo tu, yaani kama kuna oksijeni ya kipekee kiasi ambacho hupumui kwa hewa hii ya duniani, kule unapumua kwa hewa iliyomo ndani ya lile jengo. Kama mtu una presha, kama mtu una maradhi ya wasiwasi, humo ndani hakufai kuingia. Waweza ukaingia hapa mwanzo mwanzo tu, kuna maji nayo matamu watu wanayatumia, na maji yake inasemekana yana baraka kubwa sana. Hata walipoingia huko ndani sasa, Ahdali akawaambia simameni hapa. Kisha akauliza munaona nini mbele yenu? Wakasema hakuna tunachokiona. Ahdali akatoa kitu katika mfuko wake ambao alikuwa amekwenda nao, kina mfano kama maji maji fulani hivi. Akawaambia naomba mujipake vitu hivi katika uso wenu. Walipojipaka, anasema Abalqasim, wakaona kuna mtu mzuri sana amekaa mkao kama vile anataka kula hivi. Halafu mbele yake kuna sinia kubwa sana, sinia hili la shaba ni kubwa kweli kweli. Ndani ya lile sinia kuna vitu vinang'arang'ara kidogo. Ahdali akawaambia mnamjua huyo? Wakasema hatumjui. Akawaambia huyu ni Amirul Bait, huyu ni jini anayehudumia katika jumba hili, katika pango hili. Huyu ndio mhudumu hapa. Huyu yuko hapa kwa ajili ya kuwaonyesha watu dawa ya tiba ya matatizo mbalimbali ambao wameshindwa kuzipata duniani. Kumbukeni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu dai dawau, kila maradhi yana dawa. Kuna baadhi ya maradhi tunaambiwa hayana dawa. Inawezekana dawa zake hazijawa dhahiri hapa duniani, na inawezekana dawa zake watu hawazijui, lakini maradhi yote yana dawa kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema basi anahitaji dawa ya maradhi yaliyoshindikana, akifika hapa ukiweza kuongea naye vizuri huyu bwana anakuonyesha hizo dawa. Ngoja nikuonyesheni mfano. Ahdali akaanza kuongea maneno ya kijini na yule bwana. Maneno yale tumeshindwa kuyaelewa kwa haraka, lakini waliongea maneno ya kijini, manake si Kihindi, si Kiarabu, si Kizungu, si Kiswahili, ni maneno fulani wenyewe wanaelewana wenyewe majini, kam kam kushi kushi kabi kabi hivyo kama hivyo, yani wanazungumza kushi kushi si kabi kabi, wanajua wenyewe. Baada ya kumaliza kuongea maneno yale, yule jini akapotea. Ghafla akapotea. Pembeni akaonekana kuna maji fulani hivi yametokea, yani kama hayakuwepo hapo mwanzo yametokea. Ahdali akamwambia Abalqasim na wale waliofuatana nao, Mnaona hayo maji? Akasema nataka kila mmoja achote gao moja tu anywe. Maji yale yakachotwa, kina ABALQAASIM wakanywa maji yale. Akasema mengine nataka mjipake katika uso wenu, wakajipaka usoni. Akasema mwenye kuchukua maji yale akayachanganya na madawa yoyote yale, au akayatumia kwa ajili ya kunywa, au yakachanganywa maji ya aina saba kupitia haya. Ukipata maji haya ya kisima cha Mangapwani, ukapata na maji ya waridi, ukapata na maji ya Zamzam, ukapata na maji ya Baharul Mayit. Baharul Mayit ni ile bahari ambayo inapatikana sehemu za Misri huko. Lakini ukapata na maji ya kisima, ukapata na maji ya rose, maji hayo ya aina saba ukayachanganya pamoja, ukapata na maji ya mvua yale ambayo kwamba amepita moja kwa moja bila ya kugusa mahala, ukayachanganya maji hayo ya aina saba, ukampa mgonjwa akanywa, iwe mgonjwa wa kansa, iwe mgonjwa wa maradhi gani makubwa mnayojua ameshindikana, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu mgonjwa huyo anapona. Narudia tena ndugu zangu, ukipata maji ya Mangapwani, ukapata maji ya Zamzam, ukapata maji ya waridi, ukapata maji ya kisima, ukapata maji ya mvua, ukapata maji ya Baharul Mayit, ukapata na maji ya rose. Haya maji ya aina saba ukayachanganya pamoja, ukaenda kumpa mgonjwa kwa kusoma visomo maalum. Na visomo unavyotakiwa kusomea hapo, utasoma Suratul Ra'di mara moja, utasoma Suratul Inshirah mara moja, utasoma Ayat Kursi mara saba, utasoma na zile muawadhataini mara saba saba. Ukiyasomea yale maji ukampa mgonjwa mwenye mashetani yaliyoshindikana, ukampa mgonjwa mwenye shida mbalimbali, hasa wale wagonjwa ambao maradhi yao wamelala kitandani kwa muda mrefu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mgonjwa huyo anainuka, kwa sababu maji haya Mungu ameyapa baraka sana sana. Lakini maji haya ya Mangapwani ni yale maji yanayopatikana ndani kidogo, sio yale pale mwanzo mwanzo, ni yale maji ambayo utasogea ndani utakutana nayo. Ukifika pale kwenye kile kisima utakutana na wasimamizi pale, waweza ukaomba mtu mmoja akakuongoza ukaingia naye huko ndani, utakwenda kuyaona maji hayo. Lakini kuna dua ambayo ukisoma utakutana na huyo jini ambaye ni Amirul Baiti, atakuelekeza dawa zilizopo katika jengo hilo. Na hawa majini wameficha vitu vingi sana vya thamani katika kisima kile. Ahdali akawaambia tusongeni mbele. Wakati wanaendelea kwenda mbele, wakaona upande mmoja kama hivi kunakuwa kuna baridi kali sana, kiasi ambacho sasa wanaanza kupoteza uvumilivu. Mama yake Yusuf Shah akasema, jamani, bado tunakwenda tu, nimeshindwa uvumilivu huu. Ghafla kati anaongea vile, likatokea joka kubwa linaning'inia mbele yao. Nini kilitokea? Usitoke ndugu yangu mfuatiliaji, subiri hapo hapo katika chaneli yako, nitaendelea kukuambia kitu gani kiliendelea, nitakuunganishia hapo hapo. Lakini pia nikushauri na kukusisitiza wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii, hebu tumia muda huu kuweza kusubscribe ili tuweze kupata kisa hiki kwa wakati mwafaka na wakati unaostahili. Na kushukuru wewe ambaye tayari umekwisha subscribe. Lakini nawakumbusha ndugu zangu, tarehe 16 mwezi wa 6 2019, kama kweli wewe umechoshwa na vituko vya washirikina, wachawi na mashetani, fika pale kwa Mangaya Mbagara Kizuiani, njoo tumlilie Mwenyezi Mungu, tunyooshe mikono tumwambie Allah, tumechoshwa na udhalimu huu. Mwenyezi Mungu atatufanyia jambo kubwa sana. Lakini wale ambao kwamba bado hawajapata dawa zao, kuna dawa hapo inaitwa miti saba, kuna dawa hapo inaitwa Khaizaran, kuna dawa hapo inaitwa Annabatil Munawwara. Dawa hizi kwa sasa zinapatikana. Wale wa mikoani tutawatumia kila dawa moja 20,000. Miti saba kazi yake ni kuondoa uchafu ndani ya tumbo, kama vile sihiri, umelishwa vitu, unaota unalishwa vitu, lakini una maumivu makali ya tumbo, lakini una uvimbe ndani ya tumbo lako, hujapata uzazi kwa muda mrefu na husikii ladha katika tendo la ndoa, basi utatumia hiyo miti saba, itakusaidia kurudisha hadhi na nafasi yako. Lakini vile vile kuna dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara ni dawa ambayo inang'arisha, inaleta nuru katika mwili wako. Inafika mahala kama mtu umepoteza nuru yako, umepoteza hadhi yako, umepoteza heshima yako, lakini pia mtu unajikuta una manuksi ya ajabu ajabu ambayo kila unalolifanya haliendi. Maana kuna mmoja alinichekesha, alisema, Shekhe, mimi kila ninalolifanya haliendi, kila ninalolifanya haliendi, mpaka inafikia mahala nuksi nilizo nazo najua haziwezi kutoka. Nikamwambia, kwa nini nuksi unasema haziwezi kutoka? Akasema, nuksi nilizo nazo mimi ni kubwa, imefikia mahala Hata nikiweka picha kwenye Facebook hamna hata mmoja anayelike. Subhanallah, nilicheka kidogo. Yaani akiweka picha kwenye Facebook watu hata kulaiki hawalaiki kwa nuksi alionayo, manake hata picha yake kwenye mitandao haionekani. Tukamwambia basi itumie hiyo, Mungu atakung'arisha na kukurudishia heshima yako, na watu watalaiki na comment wazipata nyingi sana. Kwa hivyo ukitumia An-Nabati Munawwara itasaidia kurudisha nuru yako. Lakini vile vile una matatizo ya mgongo, kiuno, kichwa, mguu, sijui jino, tumia hiyo An-Nabati Munawwara kusugua sehemu inayouma. Ndani ya dakika chache tu utaona Mwenyezi Mungu ameondoa tatizo lako. Kuna dawa inaitwa Khaizaran. Khaizaran ni dawa ya kutumika ndani ya majumba yetu, ni dawa ya kutumika kwenye maofisi yetu kama ni ofisi yako, ni dawa ya kutumika kwenye duka lako. Utaichoma ndani kuondoa hasadi na vitimbi vya mashetani, machuma ulete na majini wabaya. Utaifukiza ndani kama kuna majini, hata kama wana miaka 100 ndani ya nyumba yako. Kwenye nyumba zetu tunaishi na majini, wengine kuna majini yanaitwa fuwasika, majini panya. Leo kuna jini ambaye unamwekea sumu, unamwekea na kitoweo. Asubuhi unakuta sumu imeliwa kwenye kitoweo na mtego umeteguliwa, lakini panya bado wako pale pale wanasumbua. Ni nini? Hawa wanakuwa ni mapanya, majini yanaitwa fuwasika. Tumewaeleza vizuri katika episode zilizotangulia, tafuta tuko utaona majini hawa wa ndani wanavyosumbua, na ukiweka Khaizaran wanavyoweza kukimbia. Kwa hivyo shima alaikum, agizieni hizo dawa. Moja ni shilingi 20,000, zote tatu ni shilingi 60,000. Lakini ulioko mkoani, mkoa wowote wa Tanzania, nchi yoyote za Afrika, utaongeza shilingi 10,000, maanake kwa shilingi 70,000 utatumiwa hizi dawa popote pale ulipo. Kwa wale wakazi wa Oman, msijali, dawa hizi ziko huko huko Oman. Muhimu nifate inbox nikupe namba ya mtu ambaye kwamba yuko hapo Oman. Dua tarehe 16 mwezi wa 6 2019. Nawaomba sana mushiriki dua hii kwa kupiga simu namba 0711 78 13 28. Sasa na tuendelee na kisa chetu. Naam, tulishia pale ambapo Bwana Ahdali wakati yule mama anasema amechoshwa, anataka kurudi, ghafla likatokea joka kubwa likining'inia mbele yao. Ahdali akawaambia subiri. Akaanza kuongea na lile joka akasema, nakutakia amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe. Chochote unachotaka kukifanya jua Mungu anakuona. Mmewekwa katika pango hili sio kwa lengo la kudhuru wanadamu wala kuwadhuru majini wenzenu, bali mko hapa ni hifadhi iliyotoka kwa Mola wenu. Allah kawaonea huruma, amewaruhusu kuishi hapa. Nina imani wewe ni katika wema waliomo humu. Siamini kama kuna mbaya anaweza kuingia katika jengo hili. Tumekuja kwa nia safi, hatuna nia mbaya. Allah akatuamuru tuje hapa, tunamtaka ndugu yetu Zaidi, mtuambie mumemweka wapi? Lile joka likainua shingo likawakagua wale wote waliokuweko pale. Baadaye joka lile likapotea, kwa maana halina jawabu lolote. Ahdali akawaambia, dalili ninazoziona Zaid itakuwa amefariki dunia, na itakuwa amefariki humu, lakini wamemuhamisha, itakuwa wamekwenda kumzika sehemu zingine, kwa sababu Zaid aliambiwa na wenyeji wa hapa kwamba usipige kiumbe yoyote utakayemwona hapa, lakini Zaid anaonekana alikaidi. Kitendo cha kukaidi ndo kimepelekea majini wamekasirika. Labda niwaambie kitu msichokijua. Watu wengi sana wanaweza wakatengeneza bifu na majini bila ya wao wenyewe kujua, kwa sababu jini anaweza akawa amekaa sehemu ukajikuta umemkanyaga, au yuko jalalani anatafuta chakula ukamwagia maji ya moto. Jini ukifanya hivyo anakwenda kukasirika. Ahdali akawapa kisa, akawaambia siku moja niliwahi kufuatwa na mama mmoja pale Bagamoyo, na akielekezwa na yule mzee aliokuwa pale Bagamoyo, Mzee Ramia, ambaye alikuwa akinitumia sana katika mambo yake. Yule mama alikuja na kesi ya mtoto wake, anasema mtoto wake amekuwa anapiga kelele tu usiku, mtoto wa miaka 4 anapiga kelele tu usiku kila siku, hajui yule mama tatizo la mwanae ni nini, lakini wakati mwingine anamuona kama anakuwa anaongeaongea peke yake. Basi Sheikh Ramia aliponifuata mimi, wakati nazungumza naye nikagundua kumbe huyu mama alifanya tatizo moja. Nilimpa kitambaa kile nilichowaambia akalalie Zaid. Nikaambia nenda kalalie kitambaa hiki, asubuhi niletee nisome majibu yake. Yule mama alipokwenda kulalia, aliporudisha siku ya pili, nikagundua kumbe walikwenda beach kwenda kuogelea. Hasa katika sikukuu kama hizi, nyinyi mnaokwenda na watoto kwenda kuogelea beach, Hakikisheni sana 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 katika sikukuu kama hizi watoto wenu wanaogelea katika mazingira yaliyowekwa kwa ajili yao, wasiende sehemu zingine, kuna majini pia wanashughulika katika sherehe kama hizi. Na pia napenda kutoa tangazo kwamba insha Allahu taala leo siku ya Ijumaa ya tarehe 7, mimi ABALQAASIM pamoja na crew yangu tutakuwepo katika mji wa Zanzibar na tutakuweko maeneo ya pale Fumba. Tutakwenda Fumba kidogo kwenda kuangalia majira saa 10, 11 hivi tutakuwepo maeneo ya Fumba. Kwa hiyo watu wanataka tuonane, wanaweza kaja pale Fumba tukaweza kuonana na kuzungumza na kubadilishana mawazo. Lakini baada ya hapo kesho tutakuwepo Hotel Verde. Nadhani tutakuwa hapo kwa ajili ya kutembea tembea mazingira ya Zanzibar. Sharti kwamba leo tutakuwepo Zanzibar. Kwa hiyo wanaotaka kutuona wanaweza tukaonana Fumba jioni ya leo kwa ajili ya kubadilishana mawazo. Sasa mnaowapeleka watoto wenu kwenda kuogelea, angalieni sana watoto wenu mazingira wanaokuwa nayo, vinginevyo mtajikuta mnawaingiza kwenye matatizo watoto wenu. Sasa yule mama anasema akawa anaogelea mtoto wake. Wakati anaogelea yule mtoto akawa anapiga piga maji, kumbe pale alikuwa amemkandamiza mtoto wa kijini, amemzuia, anamkandamiza chini, mtoto anapiga kelele, anamkandamiza chini, lakini yule mtoto hajui maskini. Ndipo mama yake jini yule alivyoona akaja akampiga kofi yule mtoto pale pale, wakamuona mtoto wao kama vile anatapatapa na yeye, wakamuokoa, wakamchukua, wakampeleka hospitali. Baada ya hapo mtoto akawa hachanganyi tena, alikuwa amepigwa kishindo na yule mama wa kijini. Na yule mama akawa amepanga kulipiza kisasi, akawa anamsumbua huyu mtoto, anamtokea, anamletea matatizo. Nilipoligundua hilo, ndipo tukamfanyia tiba maalum ya kisomo maalum, yule jini akamuacha. Kwa hivyo haya mambo yanatokea. Kwa hiyo Zaid inaonekana hapa hayupo. Kwa hiyo turudini tukajipange, tujue amekwenda wapi. Kikaanza kilio, mama yake Zaidi akawa analia. Walipotoka juu, ABALQAASIM akamwambia Sheikh Adal, hatuwezi kuchukua maji kidogo angalau tukapanda nayo juu? Akamwambia, je, una chombo chochote? Akasema hapana, chombo sijachukua. Adal akamwambia basi turudi, tutaipanga siku nyingine, tutakuja kuyachukua ya maji tukayatumie kwa ajili ya kuwasaidia wanadamu mbalimbali. Maji yale, ipo siku, ndugu zangu mnaonifuatilia katika kipindi hiki, niwaambie kuna siku nitayatoa pale kituoni kwetu. Tutayachanganya maji haya yote aina 7 na tutayatoa haya maji, tutawapa watu bure kabisa, watu wakayatumie ili waweze kufanikisha katika mambo yao. Inshallah taala, mtuombee dua tuendelee kuwepo. Ahadali na kina ABALQAASIM wakapanda juu, wakaingia kwenye gari yao, safari ya kurudi ili waweze kuelekea mjini na kutafuta usafiri wa kurudi Dar es Salaam. Tuachane na huku sasa, turudi kule kwa akina Ozi binti Raz. Zakuan aliamua kuondoka na kuingia mpaka katika himaya ya kina Nahir. Kufika pale akaanza kuzungumza na Nahir, akamwambia, Nahir binti yangu. Nahir akamwambia, unasemaje mzee wangu? Na kusikiliza, maana wewe ni katika wazee ambao nawaheshimu sana katika hii himaya. Mzee Zakuan akamwambia, Nahiri binti yangu, nimesikia kwamba tunatakiwa tufanye tambiko la utambuzi wa kumtambua Yusuf, lakini kama itakuwa Yusuf ni yeye kama tunayemjua, hamuoni kuwa mtakuwa mmemdhalilisha? Hamuoni kuwa atakuwa anajisikia vibaya? Huoni kwamba kufanya jambo hili kwa sasa sio wakati mwafaka? Nahiri akasema, hilo ni jambo lipo katika uamuzi wa juu wa kikao chetu. Baba yangu mzee Kais pamoja na viongozi wengine waandamizi wameona njia pekee ya kujua ukweli juu ya hili ni hiyo, maana hata mimi huyu Yusuf aliyoko simuelewi. Kwa hivyo acha tu jambo lifanyike, kama itakuwa ni yeye tutamtaka radhi tu. Zakuani akaendelea kushawishi na kuonyesha kwamba si vizuri kama jambo lile litafanyika. Ndipo Nahiri akamwambia tufike kwenye kikao na tukaipeleke hoja hiyo. Ndipo akaarifiwa mzee Kais, wakaarifiwa na wengine ili wafike kwenye kikao maalum. Zakuani ana hoja ya kupinga kufanyika kwa tambiko hilo. Hivyo ilibidi kiitishwe kikao, wakakutana watu wote, majini wote wakakutana. Ndipo Zakuani akafikisha hoja yake ya msingi, akasema, Naam, kikao kiliendelea, ndipo sasa Mheshimiwa Zakwan akasema, Nahir kwanza akamtambulisha akasema, wazee wangu wapendwa, nimepokea taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Zakwan kwamba ana ujumbe anataka kutufikishia. Naomba tumsikilize kwa kile ambacho alichokuwa anakisema. Zakwan akaambiwa, karibu tuambie. Zakwan akasema, waheshimiwa wote mliohudhuria hapa, Mheshimiwa Mzee Kais, kamanda na amiri mkuu wa himaya yetu hii, mimi nina hoja kidogo tofauti na ambayo inazungumzwa hivi sasa. Jua kuna ratiba kufanya tambiko kwa ajili ya kumgundua Yusuf tuliye naye ni Yusuf Shaha ama sio yeye. Sababu hiyo naomba nitoe wazo kwenu, endapo itafanyika tambiko hilo na ikagundulika kwamba Yusuf huyu ndiye mwenyewe, atajisikia vibaya kwa sababu atajua tumemtenga na kumdhalilisha. Mzee Kais akamtazama kisha akasema, haiwezekani. Jambo hili tumeshalipanga. Kuna mchezo ambao tunachezewa unaendelea na himaya ya kina Ozi. Hamjui kilichopo ndani ya moyo wa Ozi. Nilijua mapema sana kwamba Ozi atakuja kuyafanya haya, na ndio maana nilikuwa naishi naye kwa tahadhari nyingi sana, kwa sababu historia ya wazee wake, historia yake yeye inaonyesha kabisa kwamba Ozi binti Raz bado ana kitu ndani ya moyo wake. Kikao wakamuuliza, mzee, unataka kutuambia kipi kipya kuhusiana na Ozi? Akasema, mpaka sasa Ozi anadhani kwamba mimi ndiye niliwaua wazazi wake. Kwa haya yote anayoyafanya Ozi, anayafanya katika mlango wa kulipiza kisasi, na ndio maana amenitengenezea kesi isiyokuwepo, na ndio maana ananitafutia matatizo mengi yasiyokuwepo, akiamini kwamba mimi nimewaua wazazi wake. Lakini ukweli ni kwamba mimi sijawahi kutoa amri hiyo ya wazazi wake kuweza kudhuriwa, sijawahi kufanya hivyo. Ni askari wangu ambao kwamba walikwenda kwa ajili ya kumchukua Mzee Raz kumleta tuzungumze, wao ndio waliokwenda kinyume na wakaamua kufanya maamuzi walioyataka wenyewe, lakini mimi sijahusika na chochote katika mauaji ya wazazi wa Ozi. Nililigundua hilo kwa sababu nilimuona Ozi hasira alizonazo. Mara nyingi anatamani kufanya kitu tofauti. Kwa hiyo haya yanayofanywa na Ozi yanafanywa kwa mipango maalum na nyuma yake yupo anayemsaidia. Namjua. Narudia tena, nasema namjua anayekaa nyuma ya Ozi kumsaidia kupanga mipango yote hii. Na hapa itakapopita hukumu ikapatikana haki, anayeshirikiana na Ozi kuyafanya haya atajuta kwa nini aliyafanya hayo. Sitomuacha salama. Mimi nasema kikao kinaamua lazima lifanyike tambiko. Mara akaingia Yusuf mwenyewe akiwa anapiga makofi, akasema safi safi safi, mnafanya tambiko, mna wasiwasi na mimi? Kwani mimi ni nani kwenu? Toka lini mimi nikawa kiumbe tofauti? Nilijua tu kuweza kushirikiana na majini niandae haya ambayo sasa hivi nayaona. Ndio maana mimi sipendi katika huu umoja wenu, na ninakaa hapa kwa sababu mnanilazimisha tu, lakini sina mpango wa kuwepo hapa. Simpendi Nahiri, simpendi yoyote katika nyinyi. Haya nimeamua kuwasema. Kama mtaamua kunidhuru kwa nguvu mlizo nazo, fanyeni mtakavyo, lakini simpendi yoyote katika nyinyi. Subhanallah. Nahiri alimtazama kisha akamwambia, Yusuf, unasema nini? Akasema, kama mlivyonisikia, mnataka kukaa kunijadili kunifanyia tambiko? Kwani nyinyi wenyewe ndio mmeniingiza katika nguvu zenu za kijini hizi? Mimi niliwaomba mnifanyie hivyo, nyinyi wenyewe ndio mmenifanya kuwa hivi nilivyo. Halafu leo mnataka kukaa tambiko, kufanya tambiko, kunigundua. Mnataka kunigundua kitu gani sasa? Au mnataka roho yangu nyinyi? Majini nyinyi mna shida sana. Wakati anaendelea kutoa maneno yale, Zakwani akasema, niliwaambia kabla hata lijafanyika jambo lenyewe, tayari mnamuona Yusuf amekuwa mkali namna hii. Labda likifanyika jambo hili, nini sasa kitaendelea? Na wasihi acheni. Mara wakasikia tena makofi matatu yampigwa kwa nyuma, wakitazama alikuwa ni Maimuna Abadhiri. Nini kitaendelea? Usikose ndugu yangu Kuendelea kuwepo katika chaneli yako hii ya ABALQAASIM Online TV ili tujue baada ya hapo nini kiliendelea, Maimuna amekuja na ujumbe gani na kipi kitafanyika katika maeneo yale. Usikose kuendelea kuwa nami katika episodi inayofuata. La msingi na kusihi, endelea kusubscribe katika chaneli yako hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi ambavyo tunakuletea katika chaneli hii. Lakini nikukumbushe, tarehe 16 mwezi wa 6 2019 Mbagala Kizuiani pale kwa Mangaya kutakuwa na dua kubwa kabisa ya Al-Wiqaya. Dua hii kama tulivyoieleza na sitoacha kuieleza, ni kwamba ni dua kubwa sana ambayo itawasaidia watu wengi sana kuwatoa katika matatizo mbalimbali. Ukitaka kushiriki kwenye hii dua, kuijua inafanyika vipi, mazingira yake yakoje, piga 0711 78 13 28, 0711 78 13 28.
Basi ilikuwa Malawi. Manake kumva pa magesti bwana Malawi.
Utapiga simu yako huko, wewe uliyekuwa mbali utashiriki kwa kutuma shilingi 10,000 yako na majina ya watoto wako watatu. Kama mko baba na mama, utatuma 20,000, alafu mtatuma na majina ya watoto wenu. Lengo na madhumuni ya pesa hiyo ni kutafuta mbuzi kwa ajili ya kafara ya kumwaga damu, sio kujipendekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka dua hii ilishaanza kwa sababu tayari tulishakwenda kwa watoto yatima na tumewapa tulivyowapa, lakini wale waliokuwa wameshalipiwa wamo katika group maalum la Wikaya ABALQAASIM Fans wanajua kwamba kuna dua maalum tumeshaitanguliza, wameanza watu kuikariri ili tukifika siku hiyo tuweze kuifanyia kazi. Na leo insha Allahu taala kwenye grupu tutaitupia dua nyingine ambayo inatakiwa ikaririwe, yani siku hiyo ikifika tayari wewe umeanza kuikariri dua kama hiyo. Niwashukuru sana mafans wote kwa kuweza kuwa nami. Ratiba yangu ni kwamba leo siku ya Ijumaa tarehe 7 insha Allahu taala nitakuwepo katika mji wa Zanzibar. Ratiba yangu inaonyesha leo saa 11 jioni, Mungu akipenda, nitakuwa katika maeneo ya Fumba kule kwa Bakhresa kule na baada ya hapo kesho inshallah tutakuwepo katika hoteli ya Varde kiangalia mazingira kule, lakini kesho kutwa inshallah tutakuwepo katika kisima cha Mangapwani kule, tunakwenda kufanya utaratibu wa namna gani ya kuweza kuyapata yale maji, ikiwezekana siku ya tarehe 16 yapatikane na watu waweze kujisaidia katika matatizo yao mbalimbali. Ndugu yako niliyekusimulia kisa hiki naitwa ABALQAASIM. Namba yangu ya simu ni 0713 20 50 10. Namba hiyo ndio utapiga kama utakuwa unahitaji kutumiwa dawa. Unahitaji kutumiwa dawa nilizozielekeza, basi utapiga namba hiyo na dawa utatumiwa kwa nchi popote ulipo ndani ya nchi za Afrika na katika mikoa ya Tanzania. Inshallah nawashukuru sana kwa kuweza kuwa pamoja nami. Tuendelee kuwepo katika episodi inayofuata. Kwa sasa na tupate dua kama ilivyo desturi na kawaida yetu. Chukua maji yako, sogeza karibu na mdomo wako ili tuweze kupata dua maalum kabisa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Bismillahi awwali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan. Nashtaki dhaufu lhali bi amradhi wa fuqdan. Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, katika sisi kila aliye na haja mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake, mambo yawe sahalan, umjalie na faraja kila wakati abadan. Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kama kuna aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umuondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Mwenye kutaka mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba, taqabbal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wa subhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, kunywa kidogo, mengine jipake pake katika mwili wako. Insha Allah tukutane katika episodi inayofuata. Tukumbuke tarehe 16 mwezi wa 6 2019 ndio siku ambayo ya kuhitimisha kumwomba Allah Azza wa Jalla kutuondoshia shida na mashetani na uchawi. 0711 78 13 28, hiyo ni namba ya kujua utaratibu wa kujiunga kwenye dua. 0713 20 50 10, hiyo ni namba ya kujua namna gani utaweza kuzipata dawa zako. Wakazi wa Zanzibar, tukutane huko inshallah taala, tukifurahia Idi tukiwa tunaimalizia. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.